E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Niffer kachambwa kweli kweli. Baada ya voice zake bwana kuwa zimepostiwa, zimevujishwa hapa na rafiki yake wa karibu ambaye walikuwa akizungumza na Niffer bwana, akawa anaeleza kwamba bwana yeye ni kweli alikuwa katika mahusiano na ALIKIBA kwa muda wa miaka sasa, lakini wameshaachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, na anadai kwamba alikuwa katika mahusiano na ALIKIBA na ALIKIBA alikuwa na mwanamke wake ambaye ni Amina Rikesh, lakini Niffer anakuambia alikuwa anamheshimu kweli kweli Amina Rikesh, hakuwahi kumvunjia heshima hata siku moja, na ndio maana hakuna hata siku moja ambapo Amina Rikesh ameshawahi kumwataki Niffer. Kwa sababu Niffer anadai yeye alikuwa anajua position yake, alikuwa anajua nafasi yake kwa ALIKIBA. So alikuwa anamheshimu mwanamke ambaye alimkuta, mwanamke wa kwanza wa ALIKIBA. Lakini watu wameweza kumshambulia kweli hapa kwamba bwana Niffer anajifanya innocent kwa kusema oti ALIKIBA ana uwezo wa kuoa wanawake wanne kwa sababu yeye ni Muislamu. Ndio maana hakuona shida kuwa naye katika mahusiano. Na watu wanamwambia kwamba wewe inakuwa vipi unakubali kuziniwa na mme wa mtu hata kama ALIKIBA ni Muislamu, lakini unakubali vipi kuziniwa? Kwa nini usiseme unaomba uolewe na ALIKIBA na sio mzini kisa ALIKIBA ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Tumsikize Niffer alafu nitakusomea comment za waja.
Mimi sijafanya kosa lolote. There is nothing I've done. I'm a Muslim baby girl. And for Muslim wanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake mpaka wanne. And unavyokuwa unajua kabisa kuna mwanamke wa kwanza, you have to respect the woman. I did. Every time nilikuwa nikiulizwa kuhusu yeye, I never wanted to talk about nothing. She knows that. Ndio maana mimi hajaini attack hata siku moja. Why did she attack Barbie or some other girls? But why not me? Because I knew my position and I was just shut. Na ikitokea kwamba I wanna talk to her, kumwomba samahani na nini na nini, nitamtafuta private, I'll talk to her and everything will be fine. Nitafanya dua and life will go on. There is no bastard in this world that can make me tremble or shake kwamba hiyo itakuwa hivi. Hakuna. Anayepanga riziki ya mtu na kadari ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. I'll tell you one thing.
So baada ya kuwa hiyo voice imetolewa, kuna chat hapa ambapo huyu rafiki yake Niffer anamuuliza kwamba Amina Rikesh hajawahi kukutafuta, lakini Niffer akamwambia no. Huyu rafiki yake akamwambia kwamba mlikuwa pamoja kwa muda gani? Niffer akaja akasema ni miaka sasa, lakini ndio hivyo tumeshaachana. Huyu rafiki yake akamwambia miaka, Jesus Christ. Niffer akamwambia kwamba heshima kwangu ndo kipaumbele, mengine huja baadaye. So niliamua kuwa strong na nika move on. Huyu akamwambia kwamba Baby Shelly alishawahi kukutafuta. Baby Shelly ambaye sasa ni mchepuko wa ALIKIBA, ambaye Mange Kimambi anakuambia huu mchepuko bwana ni unapendwa na ALIKIBA balaa, lakini Niffer akasema hapana. Sasa watu hapa wameanza kumshambulia Niffer. Huyu akaja akasema ndio maana sipendi kutumia voice kwa stori zangu zaidi ya salam tu, kukataa unafiki kama huo. Anasema kwamba mwenyewe kajimaliza kabisa, rafiki yake akaja kuvujisha voice. Kwa sababu kwamba msisahau kuwa alisemaga anaogopa sana kumuumiza mwanamke mwenzake, so hawezi kutembea na mume wa mtu, labda asijue. Lakini hata mimi huwa anasemaga hivyo hivyo, sema tu mimi sijulikani ndo kinachonisaidia. Kwa sababu kwamba wanaruhusiwa kuoa wanawake wanne na sio kuzini na wanawake wanne. Sasa wewe hukuwa mke halali, ulikuwa ni hawala. Huoni ni dhambi hiyo? Kwa sababu kwamba yani mademu wa Tanzania bwana wakitembea na ALIKIBA na Diamond Platnumz lazima watangaze, kwani huwa hawana ma ex wengine, yani ni media tour na media tour wanafanya. Kwa sababu kwamba I say 2024 jitahidi kuweka vitu vyako sirini. Kama unajua hiki kitu kikitoka nje nitajisikia vibaya, basi keep it to yourself. Anasema kwamba mimi hamna kitu mtu na nimemwambia kwamba akikitoa nje nitajisikia vibaya. Hamna ise, vyote nikivisikia havinitishi.
Wala kwa upande wangu mambo yangu huwa yanaenda safi. Anasema kwamba kama nina mambo yangu huwa nakufa nayo mwenyewe. Anasema kwamba role model wangu Niffer, chukua hiyo mama, I love you. So huyu hapa anasema kwamba Niffer hizi voices zimevujishwa na rafiki yake. Kwa hiyo maana yake mwaka 2024 kila mmoja ajitahidi kuwa na vitu vyake sirini ambavyo anajua hivi vikitoka vitaniumiza. Na sio kutoa kitu alafu unamwambia rafiki yako kwamba bwana, hiki kitu bwana kikitoka nje kitaniumiza. Anaweza akakitoa mwenyewe kwa makusudi. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua tabia za Niffer waulize mawinga wa Kariakoo wanamjua. Kwa hiyo haya ni mambo yake, ilibidi sasa hivi abadilike, aachane na mambo ya wanaume. Anasema kwamba atapata tu mume wake. Yakaja akasema yani akaye akijua karma is real, ataolewa na yeye atasikia vile ambavyo Amina alikuwa anahisi. Yakaja akasema kwamba nyie mnao comment hapa na kumsema vibaya Niffer, ndio nyie tena mnaoenda kwenye peji yake na kuanza kumsifia tena, wanafiki kabisa nyie. Yakaja akasema eti dua, ndoa imevunjika unakimbilia dua. Sasa hivi ndio maana Gigy Money alisema wewe ni mdangaji. Kwa sababu kwamba unatembea na mume wa mtu miaka 3, unaziniwa, alafu ndoa hupati, na kuachwa juu. Mungu akujali aisee. Yakaja akasema pia kwamba Diamond na ALIKIBA tunaomba serikali wafungulie, aiwafunge tu, tuletewe mahensamu wengi, la sivyo hamtapata amani katika hii dunia. Yakaja akasema sasa hapo kuna baya gani jamani? Kasema anasema kwamba ndiyo katembea naye miaka 3, kasha move on, yupo kwenye penzi lake tena linaloendana na umri wake yeye. Do, hatari kweli kweli.